Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Min kalami Amiri al-Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi, katika maneno na mafunzo ya Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu wa salatullahi wa salamuhu alayhi, anasema kwamba kila mtu, kila mwanadamu ana mwisho mzuri au mwisho mbaya. Kila mwanadamu ana mwisho mtamu au ana mwisho mchungu. Amir al-Mu'minin anataka kutuambia kwamba katika maisha yetu haya mwisho wetu ni uko wa aina mbili tu, hakuna aina ya tatu. Yani hakuna haddul wasat. Tuishi duniani tutakavyoishi, lakini baadaye maisha yetu ya akhira na maisha yetu ya baadaye ya milele, hakuna maisha aina tatu. Maisha yapo ya aina mbili. Ima utakwenda kuishi maisha mazuri ya kufurahisha, maisha matamu, maisha ya starehe, kukaa, kuwa na mahurul ain, kuwa na makazi mazuri, kuwa na makazi matamu yenye kila aina ya starehe ambayo unaihitajia, yenye kila aina ya raha, yenye kila aina ya mapambo na mambo mazuri mazuri, au la, maisha mabaya yenye kila aina ya adhabu, yenye kila aina ya mateso, yenye kila aina ya makazi mabaya. Kila mwanadamu ni vile ambavyo mwenyewe atajitengenezea hapa duniani, vipi akaishi baada ya maisha haya ya duniani. Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi kwa Kiarabu anasema likulli mri'in aqibatun hulwatun au murratun, kila mtu ana mwisho mtamu au ana mwisho mchungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.